Ya, tumeutazama mchezo kwa hapo jana na nianze kueleza kwamba kocha Fadlu sio kocha ambaye Simba inatakiwa kuendelea kuwa naye kwa sasa, kama kweli wanataka kushindana na Yanga, kama kweli wanataka kuchukua ubingwa wa Tanzania, kama kweli wanataka kufanya vizuri michuano ya kimataifa barani Afrika. Waachane na furuku ambayo ilijitokeza katika msimu uliopita mpaka akaweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikawa amejifichia hapo katika nafasi hiyo kwamba yeye ni kocha wa viwango kwelikweli. Niwaambie tu watu wa Simba, jana kilichotokea hata wao kukubali kufungwa goli 1-0 ni kutokana na quality ndogo ya kocha wao Fadlu, na nadhani kama wangekuwa vizuri zaidi kwa upande wa technical bench, benchi la ufundi, basi Simba ingeweza kupata matokeo mazuri sana. Mtazame kocha kama Miguel Gamondi ambaye Simba kama watanisikiliza vizuri wakaenda pale Singida Black Stars wakasinya kandarasi na Miguel Gamondi kwa kikosi hiki hiki ambacho Fadlu amekisajili, amekipendekeza, Simba inaweza ikashindania ubingwa. Lakini kama wataendelea kuwa na huyu Davis Fadlu, sio kocha wa mafanikio makubwa barani Afrika. Sikumbuki wapi aliwahi kutoa ubingwa yeye kama yeye. Huyu amekuwa na uwezo wa kuwa kocha msaidizi, lakini sio kocha mkuu wa klabu. Kwa mfano, mechi ya jana ukiitazama vizuri, kipindi cha kwanza Simba ilitakiwa kumaliza ule mchezo. Walipata nafasi nzuri, nafasi nyingi za wazi, walitengeneza kona zaidi ya nne, kona nne, wakati Yanga akitengeneza kona kama tatu. Maanake kwa na asilimia kubwa kipindi cha kwanza Simba waliudominate mchezo, lakini kwenye issue inaitwa maamuzi ndio hapo Simba walishindwa. Sasa basi, kwa kocha mwenye mbinu, kwa kocha mwenye uwezo mkubwa, ilitakiwa aufungue ule mchezo kwa hapo jana, kuweza kuangalia weakness ya Yanga iko wapi, alafu yeye kuweza kutumia ule udhaifu, kwa sababu jana Yanga hawakucheza vizuri. Simba jana ilikuwa ni siku yao, lakini mara ya nne mfululizo Fadlu anafungwa na makocha tofauti tofauti. Alifungwa na Miguel Gamondi, akafungwa na Sead Ramovic, akafungwa na Miloud Hamdi, sasa amefungwa na huyu bwana mdogo Folz. Maana yake ni kwamba sio kocha wa matokeo makubwa. Yeye anasema si X factor mchezaji. Hata Simba inatakiwa impate kocha mkubwa ambaye atakuja kuisaidia. Nataka niwaeleze ukweli, niwasaidie tu Simba kiushauri. Ni rahisi Simba wakatoka pale sasa hivi wakaenda kuzungumza na Singida Black Stars. Singida Black Stars imewapatia Jonathan Sowah free, mchezaji ambaye ameenda bure. Kwa hiyo kama wana mahusiano mazuri, basi ni vizuri wakamapproach Gamondi kwa sasa hivi, Miguel Gamondi awe kocha mkuu wa klabu ya Simba, alafu Fadlu wamtoe Simba, Suleiman Matola abaki vile vile kama kocha msaidizi. Umeelewa vizuri? Simba itabadilika. Lakini kama wataendelea kuwa na Fadlu Davids, jamani, mimi niliwatazama wachezaji wa Simba jana, walijitahidi sana, walijitoa sana, lakini walikosa mbinu ya kuifunga ya Yanga. Sasa mbinu huwa zinaletwa na kocha ambaye yeye ndio anawaongoza wachezaji wacheze vipi, kimfumo waingieje. Ukimtazama mchezaji ambaye jana alifight sana alikuwa ni Kibu Dennis. Kibu Dennis jana alipambana sana. Ukimwangalia jinsi ambavyo alivyojitoa kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili mpaka dakika 90 na anapiga kichwa ambacho Djigui Diarra anakicheza. Lakini kuna wakati naye Kibu Dennis alifanya makosa kipindi cha kwanza. Alipata clear chance akashindwa kuscore. Nafasi moja ya Zouzoua Pacome anaamua. Ndiye mchezaji mkubwa wa namna ile. Elie Mpanzu inabidi ajitafakari kwa sababu watu wamemuimba sana. Waliamini Elie Mpanzu atakuwa ni Pacome pale Simba. Waliamini Elie Mpanzu atavaa viatu vya wengi pale. Sasa kuna haja gani ya kumwacha Clatous Chota Chama alafu nakuwa na wachezaji ambao hawakupi kile ambacho unatakiwa kukipata? Mimi niseme tu kwa mchezo wa jana Simba imehujumiwa na Davis Fadlu, na sio kwamba amefanya makusudi, ila yeye ndio uwezo wake ulipoishia. Davis Fadlu alitakiwa kuiziongoza timu kadhaa. Kwa mfano, timu kama Singida, Coastal Union, KMC, EF, Namungo, Azam FC, lakini sio level ya hizi Simba na Yanga, kwa sababu hizi ni timu ambazo kwanza zina pressure kubwa. Hata hapa tupo mashabiki wamemvumilia sana Davis Fadlu. Mechi 4 unafungwa na mtani, bado upo kwenye benchi la ufundi na viongozi wanakuamini. Au jamaa atakuwa anaswali sana au anasali sana. Lakini kikawaida huyu hakupaswa kuendelea kuwepo. Hivi tunavyozungumza, Simba mtazameni Migo Gamondi. Migo Gamondi ataweza kuwasaidia nyinyi. Mtakuja kunishukuru atakapokutana na Yanga katika mechi ijayo katika msimu wa ligi. Mtafanya vizuri, hamtofungwa hivi. Manake jana mbinu ndizo ambazo Fadlu anaishiwa. Sio kocha mbaya, ila bado anafeli mbinu. Wezi kwenye msimu ama misimu mfululizo ukafungwa na makocha wanne, kila kocha anayekuja na kupiga tu. Amekupiga Gamondi, watu wakasema hujazoea mazingira. Amekupiga Sead Ramovic, amekupiga Milod Amlod, amekupiga Folz. Sasa wewe ni kocha, utamfunga nani? Manake klasi yake ni kufunga hizi timu ndogo. Sasa Simba nadhani pengine mtashindwa kunielewa ninachokiongea. Siongei kwa ubaya, ninaongea kuwasaidia tu ushauri kuitengeneza timu yenu. Kama mnataka matokeo dhidi ya mtani wenu Yanga, basi ni vizuri mkasogea Singida Black Stars, mkavunja kandarasi ya Migo Gamondi, aanze na ligi. Yaani hii karata inatakiwa muifanye sasa hivi. Na ndio maana jana wakati natoka pale kwenye uchambuzi wangu nilifanya tetesi za hapa na pale, nikagundua jana Simba kulikuwa kuna fukuta. Simba jana kulikuwa kuna waka moto. Kikao kizito wamekaa wanajadili namna gani Simba itaweza kubadilika. Mo Dewji kashatia pesa pale, Jayrutty wametia pesa pale, matajiri wameweka pesa pale, wadhamini mbalimbali wameweka pesa pale. Inakuwaje mnafungwa mara ya 6 mfululizo? Kile kikao kuna mjumbe alishauri pia akasema inawezekana wasimkubali katika kile ambacho amekizungumza, lakini anachokisema yeye, kocha hafiti, timu ni kubwa kuliko kocha, alichokizungumza yeye. Na mimi nazungumza naungana katika kile ambacho amekieleza. Fadlu ni kocha wa kawaida. Simba kama kweli inataka mafanikio, basi ni vizuri ikaachana na Fadlu, ikamtazama kocha mwingine. Chaguo langu la kwanza kwa ushauri, manake mimi ni mchambuzi tu, sina nafasi yote pale Simba. Chaguo la kwanza la Simba liwe Migo Gamondi. Kama wakishindwa kumpata, basi wapambane kumpata kocha mwingine yeyote mwenye kiwango zaidi ya Davis Fadlu. Hapo nadhani Simba itakuwa imetenga mauchungu ama sasa imejiondoa katika dharau ambazo mashabiki wao wanapitia. Itakuwa imejiondoa katika simanzi ambao mashabiki wao wanapitia. Itakuwa imejiondoa katika huzuni ambao mashabiki wao kwa muda mrefu sasa wanapitia. Imefika hatua lazima Simba waamke. Wakisema wamalize msimu nusu tu, na kuhakikishia hawatoweza.